Sara anaomba mtumishi amwombee aweze kumjua mume sahihi kwake, maana wapo wawili wanampenda ila hajui ni yupi sahihi.
Ehe.
Anaomba mtumishi amwombee apate kumjua, maana anapita katika changamoto, anaomba maombi.
Tayari kwa sala ninapata changamoto kwamba kwanza hana vigezo, cha pili anapima upendo. Hatupimi mwenzi kwa kupendwa. Hakuna mtu ambaye kwenye uchumba hapendwi. Tumezungumza mara zote, andika vigezo vyako vya mtu unayehitaji kuwa naye, ili anapokuja, unaposema ni ndio nimekubali kuwa na wewe, manake umekwisha kujiridhisha. Sasa kama wako wawili, manake wote inawezekana umesema ndio, ama wote wanaonyesha dalili, kwa sababu anasema wanampenda, manake wote ameshasema ndio.
Wote wanampenda.
Sasa hiyo ni changamoto Sara, unaweza ukadhani unafanya anado, haiko hivyo kwenye ndoa. Kwenye ndoa mtu anapaswa kuingia kwenye vigezo vyako, sio wewe kuingia kwenye vigezo vyake. Kama ni yeye anataka vya kwako, basi awe ni yeye, sio wewe tena. Kwa nilitamani, nilitegemea aniambie kwenye vigezo vya kwake alihitaji mtu wa namna gani, kati ya hao wawili yupi anakaa sawa kwenye hivyo vigezo, na jumlisha amani ya Kristo ndani yake, jumlisha kujisikia uhuru ndani ya moyo wake, taja na vitu vingine utakavyovizungumza, ndipo unapoweza kujua swala la yupi ni sahihi. Halitoki kwa mtumishi. Hapa nitagombana na watumishi. Halitoki kwa mtumishi wala nabii. Anayekwenda kuishi na huyo ni wewe. Kwa wewe ndio unayepaswa kujua ni aina gani ya mtu ambaye unajua ndiye anayefaa kuwa mume au mke. Hilo neno niliongea sijajua kama nitaeleweka la.
Wataelewa tu na umeshaelewa.
Amen.
Haya, halo halo, kwenye laini
Halo,
Halo, unatusikia vizuri?
halo, halo,
Halo, halo, Bwana asifiwe.
halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unatusikia vizuri?
unatusikia?
Nadhani kuna shida maso. Hebu endelea kuongea kama wewe tunakusikia. Wewe sema hayo mahitaji. Ongea hayo mahitaji.
Unatusikia?
Naona kuna shida ya. Nadhani kuna changamoto ya kimawasiliano. Kwa ukiona kwa mfano kwenye haya mahitaji umepokelewa, we taja yale mahitaji yako, kwa sababu nadhani kuna shida ya mawasiliano kidogo. Ukiona unatusikia basi tupe nafasi. Kama hautusikii basi taja mahitaji yako, alafu tutaona nini cha kufanya. Amen.
Amen. Anaomba maombi kwa Mungu aliye hai, mume wake aokoke arudi nyumbani, kwani moyo wake unauma sana kulea watoto peke yake.
Amen.
Huyo ni Angel wa Golani.
Bado limekuwa ni tatizo la wababa. Mungu atusaidie wababa. Hiyo sio